Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma awridna hawdahu wa la taftinna ba'dahu, isqina biyadihi ash-sharifata sharbatan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma akhrijna min ash-shakawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiqun. Ilahi ya muyassira kull asir, yassir alayna kull asir. Nas'aluka ya Rabbana an tuballighana Ramadana wa an tuwaffiqana an na'mala bima tuhibbuha wa tardaha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudatin, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safar ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hivi alivyotukusanya hapa katika msikiti, siku ya Kiyama akatukusanye tena katika pepo tukiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napatwa na furaha sana Kurudi katika maq'ad na majlisi hii kuzungumza na wanawake wa Kiislamu katika ardhi hii. Furaha yangu haina mfano wake, kwa sababu si aghlabu sana kutokea madda au kutokea hali halisi ukarudishwa tena mahali. Wenzetu wanakwambia mahala ulipokwenda ukaambiwa urudi tena, umefaa mahala hapo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu yote yanayotufaa yatufae hapa duniani na yakatufae siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ni siku ambayo watoto ulionao hao, mali ulionayo pale nyumbani, uzuri wako, ubaya wako hautakufaa sini. Siku hiyo itaenda kuwafaa watu yale ambayo wanayachuma na mioyo yao kuwa ni mizuri. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani al-Karim, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama mali zake mtu, watoto wake haviendi kumfaa, kitakachomfaa moyo wake uliokuwa salama. Na moyo uliosalimika ni ule moyo ambao umeamua kutaallaq na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiegemesha kwa Allah Subhanahu. Huu ndo moyo uliosalimika. Unadhani moyo uliosalimika ni ule moyo ambao haupati matatizo ya kifedha duniani, hana matatizo ya watoto duniani? Unadhani huo ndo moyo uliosalimika? La, alqalbu salim, moyo uliosalimika huwa qalbu alladhi, ni moyo ambao yatamassaku bainahu wa baina rabbih, huwa unashikamana baina yake yeye na Mola wake. Huu ndo moyo uliosalimika. Na ndiyo maana Mtume ametuambia katika hadithi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hana haja na sura yako wewe, wala hana haja na maumbile yako. Inna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu anayatizama matendo yako, anautizama na moyo wako. Vitu hivi viwili huenda sambamba, kwa sababu matendo mazuri basi hukaa katika moyo mzuri, matendo mabaya hukaa katika moyo mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu yeye hana haja na chochote ambacho kile unakimiliki nyuma ya moyo na matendo yako. Hayo ndio uzuri wako mbele ya Allah na hayo ndio ubaya wako mbele ya Allah. Saidna Luqmanul Hakim siku moja alijiliwa na bosi wake, kwa sababu Luqman alikuwa ni mtumwa. Luqman alitajwa ndani ya Qur'an, suratu Luqman. Yule bwana anaitwa Luqman ibn Tharan, mwanawe anaitwa Luqman ibn Mathan, mwanawe anaitwa Tharan ibn Luqman ibn Mathan. Yule mtoto idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, aliposema Luqmani kumwambia mtoto wake huku anamkanya. Sasa huyu mtoto alikuwa akiitwa Tharan na baba ndiyo Luqman ibn Mathan. Luqmani katika watu waliopewa hekima duniani na Allah, na hekima Mwenyezi Mungu amempa anayemtaka yeye. Yu'ta alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hekima Mwenyezi Mungu kampa anayemtaka, na aliyepewa hekima na Mwenyezi Mungu amepewa khairi nyingi. Sasa Luqman katika awsaf alladhina atahumullahu alhikma, ni katika safu za wale waliopewa hekima na Mwenyezi Mungu, mpaka Allah kamsifu kwa kumtaja kwa hekima zake. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah, hakika tulimpa Luqmani hekima amshukuru Mola wake. Allahu akbar. Sasa Luqmanu alijiliwa na bosi wake katika kipindi cha ubudia, utumwa wake. Bosi wake akamwambia, ya Luqman, Idhbah lana hadhihi shat, tuna mbuzi huyu, hebu mchinje. Luqmanul Hakim akamchukua yule mbuzi akamchinja. Bosi wake akamwambia, akhrij minha atyaba mudghataini fiha, toa kwa huyo mbuzi uliomchinja nyama mbili zilizokuwa nzuri. Atyaba mudghataini fiha, nyama mbili zilizokuwa nzuri. Fa akhraja al-lisan wal qalbu, kwenye ule mbuzi Luqmani ameutoa ulimi wa mbuzi, akatoa na moyo wa mbuzi. Basi ile siku ikamaliza. Faata yaumu thani, siku ya pili akaja bosi wake akampa mbuzi mwingine, akamwambia idhbah lana hadhihi shat, chinja huyu mbuzi. Luqmani akamchinja, fadhabaha, akaambiwa akhrij minha akhbatha mudghataini fiha. Mara hii anamwambia toa nyama mbili zilizokuwa mbaya mno kwa huyu mbuzi, nyama zilizokuwa mbaya mno. Fa akhraja al-lisan wal-qalb, Luqmani akauchukua ulimi akachukua na moyo, ndivyo alivyovitoa katika mwili wa yule mbuzi. Yule bosi wake akamuuliza, ina maana gani hii al-lisan wal-qalb? Viwili vilivyokuwa vizuri katika nyama ya mbuzi ni ulimi na moyo, viwili vilivyokuwa vibaya ulimi na moyo. Kwa nini? Akamwambia, ma min shay'in atyaba minhuma idha taba wa ma min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha. Anasema Luqmani, hakuna vitu viwili vikiwa vizuri huwa vizuri zaidi kama ulimi na moyo, na hakuna vitu vibaya vikiwa vibaya huwa vibaya zaidi kama ulimi na moyo. Kwa hiyo moyo vile unavyotaamal katika matendo yako, ulimi ni yale matendo yanatafsiriwa kwa unachokizungumza. Ukiwa ni mtu mukhlis, unavyozungumza unazungumza kwa adab na hikam, basi na moyo wako unakuwa vile vile. Lakini ukiwa wewe ni mtu mufsid, basi maneno yako yanakuwa ni machafu na matendo yako yanakuwa ni machafu, kwa sababu wewe masaluha hadhani al-asgharani, havikuwa sawa viwili hivi vidogo. Na Mtume anasema almar'u biasgharaihi, mtu muangalie mwili mzima, lakini usimpime kwa mwili wake, mpime kwa vitu viwili tu, al-lisan wal-qalb, ulimi wake na moyo wake. Utakapomjua namna vile anavyovumilia, anavyosubiria, anavyostahimilia mambo na anavyoamiliana vizuri na wengine, moyo wake umekuwa hasan na kinywa chake kimekuwa hasan. Lakini ukimwona yani mchovu wa kusubiri, ukimwona mtu ambaye anashindwa kuvumilia mpaka vitendo vyake vinakuwa fasad adhim kabir, basi huyu ni mtovu wa adabu kinywani mwake na hata moyoni mwake. Ndio mtu anapimwa hapo. Ndio maana Mtume akasema inna lilmar'i la mudghatun, hakika mwanadamu ana kinyama, in fasadat fasada sairu jasadihi, kikifisidika hicho kinyama mwili mzima umefisidika. Wa in saluhat saluha sairu ljasad, na kikiwa sawa mwili mzima umekuwa sawa. Ala wahiya alqalb, hicho kinyama nacho ni moyo. Huu moyo ukiwa mzuri wewe mzima mzuri, ukiwa mbaya wewe mzima mbaya. Akasema tena katika hadithi Rasulullah akasema kuambia sahaba ya kwamba idha asbaha ibnu adam, akipambaukiwa mwanadamu, jamiu a'dha'ihi tukaffiru lisan, jamiu a'dha'ihi tukaffiru, kiwiliwili chake chote, miguu, mikono, macho, vyote vinauelekea ulimi. Wataqulu lahu, alafu viwiliwili vile viungo vile vinauambia ulimi, ayuha lisanu, ewe ulimi wewe, ittaqullaha fina, muogope sana Mwenyezi Mungu dhidi yetu.
Innama nahnu ma'ak, hakika sisi viungo tuko pamoja na wewe ulimi. In awajajta awajajna wa in istaqamta istaqamna, ukienda kombo tunakwenda na sisi huko huko, ukinyoka na sisi tutanyoka vile vile. Al-lisan, ulimi. Na viwili hivi watukufu wazazi wangu, ndivyo ambavyo tunakwenda kutaamal navyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-lisan wal-qalb, ulimi na moyo. Kama ulimi wako sasa na moyo wako sasa ni mbaya, hautakuwa muslih katika mwezi wa Ramadhan. Ndio wale watu watakaokuwa wanatukana, na Mtume anasema in sabbahu au shatamahu falyaqul rajul falyaqul inni sa'im. Inna ahadakum, mmoja wenu ikiwa atatukanwa au atatusiwa, basi aseme tu inni saim, mimi siwezi kurejesha, nimefunga. Huyu kafa lisana, ameudhibiti ulimi wake, wa manaa qalbahu bilmasiyah, na kaukanya kaulinda moyo wake na maasi. Lakini huyu mtu ambaye ulimi wake una fuhshi, matusi machafu, maneno ya laana ndio anayokithirisha mpaka katika mwezi wa Ramadhan. Fasada lisanuhu, ulimi wake ni mbaya, wa fuhshi qalbu, na moyo wake ni mchafu. Nkupeni hadithi. Mara moja Mtume alikuwa amekaa nyumbani kwake, fastadhana ar-rajulu fi baiti nabi, kuna mtu akapiga hodi katika nyumba ya Mtume. Mtume akitizama nani anapiga hodi, anampata kijana na anatambua Mtume tabia zake. Mtume akasema idhanhu, idhan lahu, hebu mwambieni apite, au istadhinhu, mwambieni apite huyu kijana. Yule kijana akapita. Mtume akasema maneno makali mno kuwaambia wale waliokuwa pale, huku kijana anakuja kwa Mtume. Mtume akasema bisa akhul ashira, bisa ibnul ashira, huyu mtoto ni mtovu wa adabu sana, huyu mtoto hana heshima. Anakuja hapa. Kaja, fajalasa baina nabi, kijana yule akakaa na Mtume. Fanataka bikalimati maa nabi thumma tatalaqa nabi wajha inda wanataka saidan. Mtume kazungumza naye uso wake wa furaha na bashasha. Hakuonekana Mtume kama mtu ambaye aliyemtia ila nyakati zilizopita. Fahamu kauli, yani vile alivyokuwa anazungumza naye kana kwamba sio alotoka kumtia ila yule kijana. Baada ya kumaliza maneno yake, yule kijana akaenda zake. Fajaat Aisha, mama Aisha akaja akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, laqad dakhala hadha, huyu kijana ameingia, wa qulta lahu kadha wa kadha, ukasema maneno haya na haya kuonesha unamtia ila ule kijana, lakini ajabu ya kwamba tatallaqta wajhaka indahu, ulicheka naye, wanatakta saidan, unavyozungumza kwa furaha, yani mazungumzo yako kwake ilikuwa ni ya furaha, haukuonekana kuwa na athari yoyote na ule kijana, na wakati ushamtia ila. Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, mata ahibtini fahashan, lini uliwahi kunikuta mimi ni mtovu wa adabu? Yule kijana hana adabu, yule kijana ana maneno machafu, familia yake imechoka na tabia zake. Sasa mimi nakuuliza wewe Aisha, mata ahibtini fahasha, lini ulinikuta mimi mtovu wa nidhamu? Faqalat Aisha, wallahi la, sijawahi ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna sharra nnasi manzilatan yawma alqiyama man tarakahu nnasa itqaa sharrihi, mtu mbaya Mbele ya Allah siku ya Kiyama, mtu mbaya, man tarakahu nnasu, naam, yule mtu anayetengwa na watu, watu wanamuacha, itqaa sharrihi au itqaa fuhshihi, kwa sababu ya tabia zake mbaya, kinywa kibaya, moyo mbaya, watu wanaamua kujitenga naye. Ana matusi, akikaa si maneno mawili matatu, basi maneno ya kutukana, vitendo vyake viovu, mpaka watu wanaamua kujivua, hawakai naye. Mi Ramadhani siwezi kukaa katika vikao vile. Anajitenga na vikao vya watu ambao maneno yao machafu, au anajitenga na rafiki ambaye anajua ana utovu wa nidhamu katika maneno, hana muamala mzuri na wenzake. Basi huyu mtu huyu ambaye watu wanajikiuka kwake, wanamkimbia yeye, mbaya sana mbele ya Allah, sio kwenu tu, mbele ya Allah mbaya mno. Subhanallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitengeneze ndimi zetu na nyoyo zetu. Siku moja Bibi Aisha akiwa amekaa mbali, akapita mtu au akapita Mayahudi, wakamsalimia Mtume, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assamu maana yake almautu alaikum, mufe nyie. Sasa kama wewe hujui lugha utaitikia tu wa alaikum salam, kumbe maskini umeombewa kifo. Assalamu alaikum, almautu alaikum, kifo juu yenu. Lakini ndo salamu za kileo hizo. Leo tunasalimia salamu ambazo za ajabu kabisa, ambazo sijui tumefundishwa wapi salamu hizo. Zinashabihiana na salamu khalisa, lakini hakika sio salamu, lakini tunaitikia tu kuondosha ile ada. Salamu alaikum, sa alaikum, hizi sijui zinatoka wapi. Na anaitikia salam salam, kasalam, hujui hata anaitikia nini. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha. Allah anasema mkipewa maamkizi, mkisalimiwa, fahayyu biahsana minha, basi nyie itikieni kwa uzuri wake. Assalamu alaikum, weitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, yani ahsana minha, zaidi ya uzuri wa vile alivyoitoa yule alisalimia. Au rudduha, basi kama hukuweza kuitoa kama kwa uzuri wake, basi rejesha kama ulivyosalimia. Assalamu alaikum wa alaikum salam, salamu alaikum, salam salam salam. Imeisha hiyo. Ushaitikiwa salamu na kaa kitako, maneno mengine yanaendelea. Haipo. Toa salamu nzuri, uitikie salamu. Basi Mtume anamuona kijana au vijana Mayahudi wale wanapita, wanamsalimia Mtume, salamu assalamu alaikum, yani almautu alaikum. Mtume kaisikia, akaitikia wa alaikum, na nyie vile vile mtakufa, mie nitakufa na nyie mtakufa. Kaitikia tu hivyo, wa alaikum, na nyie pia. Mama Aisha pembeni, wa alaikum samu wal-la'na ayuha bina'ul qirada wal khanazir, na nyie pia mtakufa mlaniwe watoto wa nguruwe na makima nyie. Mtume mahlan mahlan ya Aisha, kidogo kidogo, nini yote haya? Sema ya Rasulullah, ma sami't, haukusikia walivyosema wale? Wamesema wasamu alaikum. Sema mimi nimesikia, au ma sami'ti ma radadtu alayhi, na wewe ukusikia mimi nilichokirejesha? Wa alaikum, na nyie pia mtakufa. Lakini wewe tena wa alaikum salam wal la'na ayuha bina'ul qirada wal khanazir. Nini Aisha? Iyaki, sikiliza maneno aliyomwambia Mtume, iyaki wal unfi wal fuhsh, iyaki wal unfi wal fuhsh, ole wako Aisha, jitenge mbali mno, nisikusikie tena maneno machafu yanatoka kinywani mwako na tabia mbaya au ukali. Yani al-unf ni ukali, wal-fuhsh ni maneno machafu. Nisikusikia Aisha. Subhanallah, kwa sababu ni vitu vibaya mbele ya Allah, na hivi ndio vilivyo vinavyomchafua mtu na uzuri wake, vazi lake anachafuka kwa kinywa kibaya na moyo mbaya. Hivi hamjai kumsikia ile hadithi ya yule mwanamke? Mtume amekuja kuletwa kesi, ya Rasulullah, inna fulana Kuna mwanamke fulani samat fi nahariha, mchana anafunga, wasallat fi lailiha, usiku anasali, walakin tuudhi jiraniha, lakini anamuudhi jirani yake. Sasa maudhi imma ni vitendo vibaya au maneno machafu. Vitendo vinataallaq na moyo, maneno machafu yanazungumzwa na kinywa. Sasa tuudhi jirani, huyu mwanamke anamuudhi jirani yake. Mtume alisema maneno ya kumaliza, yani la khaira fiha wa hiya minan nari. Huyo mwanamke hana kheri ya chochote anachokifanya. Hizo funga zake anazofunga nothing, hizo swala zake anazoswali habaan manthura, ni mwanamke wa motoni. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaan manthura. Watu watakuja na matendo mazuri, sala, zaka, hija, wamejaza saumu, wamejaza jihadi mnofanya kina mama, wamejaza. Lakini wayati waqad shatama hadha, amekuja kamtukana huyu, wadaraba hadha, kampiga huyu, wa akala mala hadha, kala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min sayiati. Wale watu waliowafanyia ule ubaya wako wa kinywa na matendo, wale watu yale madhambi waliokuwa wameachuma yatachukuliwa, mema yako atapewa huyu mtu na madhambi yake utapewa wewe. Fa in faniyat hasanatuhu, yakimaliza mema yake huyu mtu ambaye alikuwa na sababu za sala, za funga, za haji na sababu tele chungu nzima, lakini ndo anazo tabia mbaya, moyo wake na kinywa chake kibaya. Anasema fa in faniyat hasanatuhu turihat alaihi, anatupwa katika moto wa Jahannam, wa na'udhu billahi minan nar. Kapata nini? Mbio zake hizi anazokwenda, anasali maskini, anafunga maskini, anafanya jihad, lakini kinywa na moyo mbaya. Saumu zake zile alizofunga zote hazina maana mbele ya Allah. Sasa si bora tu huyu atahesabiwa kama yule rubba saim laisa lahu min sawmihi illa al-ju'i wal atash. Kuna watu watafunga lakini hawapati chochote katika saumu zao zaidi ya kukaa njaa na kiu tu, kwa sababu vinywa vyao bado havijakaa sawa, kwa sababu mioyo yao bado haijakaa sawa. Nikupeni habari, watu wenye vinywa vibaya siku ya Kiyama nini kitakwenda kuwapata? Ya Rabbi, kabla sijalitaja na kuomba utuepushe na kundi la watu wa namna hii. Mtume anasema wakati nimeenda safari ya Isra wal Mi'raj, anasema raaitu aqwaman, nimekutana na kundi la watu, tuqradhu alsinatuhum bimaqaridin min hadid wa kullama kuridat adat kama kan. Anasema Mtume, nimewapata watu inachukuliwa milimi yao, inavutwa ile milimi, na huu ulimi haufi hapo. Ukivuta ulimi wako hapo utakapofika sio mwisho wake hapo, huo una urefu wake, unakwenda zaidi. Sasa unavutwa huo ulimi, kisha unachukuliwa mkasi mkali wa moto wa Jahannam, kisha unakatwa ule ulimi wako. Ukikatika unaletwa unaota ulimi mwingine, unavutwa tena, unakatwa, unavutwa tena. Yani Mtume anasema nimewasikia hawa watu, sami'tuhum yadhijuna, nimewasikia wanapiga makelele, Rabbana la tuqimi saa, ya Rabbi natuumize hii adhabu, usisimamishe kiyama. Mtume anauliza man haula, nani hawa? Akaambua haulai lkhutabau lfitan, hawa wana maneno machafu, hawa ndo wale wafitinishaji, wasengenyaji, hawa ndo wale watu wabaya. Muhammad, ndo hawa, vinywa vyao vichafu ndio hawa. Ulimi unakamatwa unakatwa hivi. Niambieni vikao vya watu waliokaa sasa hivi wanawateta wengine, siku ya Kiyama itakuwaje? Wanafurahi kwa yale wanazungumza pale, lakini siku ya Kiyama watakwenda kulia, watatamani wasingelifanya hilo. Kinywa kwa ubaya wake. Sikiliza hizi aya katika Qur'anul Karim, Allah anasema vipi? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane, msitetane.
Msifitinishaje, msifitinishane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan. Kuna mtu anapenda kula nyama ya ndugu yake alokufa? Afufuliwe ndugu yako, mama yako, baba yako waliotangulia mbele haki, mtoto wako, ndugu yako yoyote yule unamjua keshatangulia, afufuliwe leo, awekwe mbele yako, ikatwe nyama yake, uambue ule utakula. Fakarihtumuhu, Mungu anasema mmechukia nyote, basi fattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, msifanye kitendo hiko. Watu aina nyingine aliowaona Mtume, anasema Mtume, niliwaona watu lahum adfarun min nuhasin, watu wana kucha za chuma, adfar min nuhas, yaghmishuna biha wujuhuhum wa suduruhum, kucha zao za chuma zile refu, mfano haya makucha leo ya kishetani watu wanobandika yale marefu yale yanakuwa yana ncha huku mbele. Sasa siku ya Kiyama yako ya reality kabisa, sio ya kubandika juu. Kama watu ndio wanabandika leo hapa, basi siku ya Kiyama kuna yale ya reality kabisa, yanakuwa ni ya chuma, yameota katika mikono yako. Anasema Mtume, mtu kwa sababu zile zina ncha alafu ni marefu, anajichoma usoni mwake, anayazamisha kwenye uso wake, kisha anayashusha chini ya mpaka kwenye kifua chake. Mmefahamu? Yani zile kucha zile anazizamisha katika uso wake mpaka ndani, kisha anakwaruza uso wake mpaka kifua chake. Anasema yaghmishuna biha wujuhuhum wa suduruhum, nyuso zao wanakwaruza na vifua vyao, wanapiga kelele kwa kuumia. Anasema Mtume, nani hawa? Akaambua haula ilhammazuna lamazun, na hawa wanafanana na wale wenye vinywa vibaya. Hawa ni wasengenyaji, watetaji, watu ambao wambea, ndio hawa. Wailul likulli humazatin lumaza, ole wao. Alhammazuna allamazuna, wailul likulli humazati alluma, ole wao. Impudent person, mtu mwenye kinywa kibaya na mtu fadhuli wa kinywa chake, ole wake. Watu wa aina hizi mbili. Na wailu ni wad fi jahim, wailu ni bonde katika moto wa jahannam ambalo watatupwa hawa allamazuna alhammazuna, kule watakwenda kupatiwa adhabu kali tofauti na hii ambayo wataikuta ndani ya makaburi yao, ya kujikwaruza nyuso zao na vifua vyao. Allahumma inna na'udhu bika minhum, ya Rabbi tuepushe na makundi haya. Ni kwa sababu ya kinywa na moyo. Sasa Ramadhani nataka kukuandaa ewe ndugu yangu na mzazi wangu wa Kiislamu. Ramadhani ina uhitaji moyo uliokuwa mzuri. Ramadhani ina uhitaji mdomo au kinywa kilichokuwa kizuri. La yantiqu illa ma yarda biha Allah, hakizungumzi kinywa hiko isipokuwa yale Mungu anayapenda. Wala ya'mal bi'amalin illa ma yuhibbuhu Allah, wala asitende matendo isipokuwa yale Mungu anayapenda. Maneno mazuri kwa Ramadhani ni yepi? Alquranul Karim. Waman asdaqu minallahi qila, na nani mwenye maneno mazuri kama Allah subhanahu wa ta'ala? Quran ndio ambayo unatakiwa wewe kuikithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ni matendo mazuri na ni maneno mazuri ya kutaamal nayo. Ndio maana Mwarabu mmoja alikuwa anatuambia man arada an yantiqa au man arada an yukallima ma'a Allah, mtu mwenye kutaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu falyaqra alquran, asome Qurani. Wa man arada an yukallimahu Allah, na mtu anataka kusemezwa na Mwenyezi Mungu falyadkhuli fi sala, aingie katika sala. Ukiingia katika sala Mungu anakusemesha. Niambie mja wangu, unachokitaka mimi nakutimizia, nini unapenda kadha. Lakini ukitaka kuzungumza na Allah, soma Qur'an. Basi hakuna mzungumzaji mbora katika mwezi wa Ramadhani kama ukimpata Mwenyezi Mungu unazungumza naye.
Faakthir min alqurani alkarim, kithirisheni sana kuisoma Qurani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi imeteremshwa Quran, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Qurani inakwenda kuongoza watu na imebainisha uongofu wote. Subhanallah, ndani ya Ramadhani Qurani imeteremshwa katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Watukufu Islam, tukiwa mwishoni wa habari zetu, ni kuelezeni kuhusiana na kufaradhishwa kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliokuwa mna imani. Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wake ana watu ambao wanaitwa waumini. Sio kila mtu ameingia katika safu hii ya waumini. Watu ni wengi, lakini waumini ni wachache. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuwahutubia watu wote alituambia, na alipowahutubia waumini watu wake tu peke yake pia Allah alituambia. Twendeni sasa nikawaelezeni na nikakuonyesheni tofauti baina ya wale watu wote na katika watu wengi kuna watu wa Allah. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hii aya imewaita watu wote, ya ayuha nnasu, enyi watu wote, ittaqullaha, muogopeni Allah, alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya nyingine, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, nimekuumbeni kwa baba mmoja na mama mmoja, yani Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na nikakujalieni mabara na mataifa mbalimbali ili mjuane. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, bora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu peke yake. Aya nyingine katika suratul Infitar, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat ya ayyatuha an-nafsu, sema ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Siku itakapo chanika mbingu na nyota zikaanguka na bahari ikapasuka na makaburi yakafukuka na nafsi ikatambua aliyoyafanya duniani na aliyoyaacha duniani. E mwanadamu, watu wote wanaambiwa, e mwana, una nini na Mola wako wewe? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadala, Mungu kakuumba wewe, kakuweka sawa, kakufanyia uadilifu, fi ayi surati ma shaa rakabak. Hapa umeitwa watu wote. Na ile aya nyingine, ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki famma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wayanqalibu ila ahlihi masrura. Hapa wameitwa watu wote, lakini Allah katika watu wote akateua watu wake. Ndio hiyo ukisikia aya ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabadhu bil alqab bi'sa lithmu alfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Hizi aya zimeanza na ya ayyuhalladhina amanu. Hapa wameitwa waumini tu peke yao. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, waumini ndio watakaoiendea swala katika nyakati zilizopangwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliokuwa na imani mumefaradhishiwa kufunga. Sasa katika sisi wengi tutakaofunga mwezi wa Ramadhani, Kuna taifa dogo la waumini ndo litakalofanikiwa kwa hiyo Ramadhani. Unadhani watoto wanafunga ni waumini? Hapana, sifa za waumini unazijua. Subiri nikueleze, mtukufu Muislamu, katika Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa. Halafu jitizame, je, upo? Ukijikosa hapa hujapata mafanikio, wewe si muumini khalisa. Isikilize hizi aya halafu ujitathmini. Qad aflaha almu'minun, qad aflah, yani yale mafanikio ni adhimu lfalah, maana yake ni mafanikio ya hali ya juu. Qad aflaha almu'minun, wamefuzu kweli waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika swala zao wana khushu'i. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, mambo ya kipuuzi yote yatokanao na vinywa vyao, yatokanao na mioyo yao, yani matendo yao wamepuuza mambo ya kipuuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, ambao wanatoa zaka, sadaqat, wako mstari wa mbele. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao wamehifadhi tupu zao. Niambieni wakina mama, watu wanavyokwenda utupu kwa maharusini. Mtu anatoka nyumbani kwake mpaka kwenye holi analoliendea amevaa nusu tupu, nguo za kumbana, nguo yake imetoka juu mpaka chini inambana, inamuonesha maumbile yake, na huko chini imepasuliwa, tunaona meundi yake ya miguu. Kama kavaa mtandio, mtandio wake basi akisema iname huku tunaona shingo, akisema iname huku tunaona kifua. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Hivi hajaingia katika sifa za waumini. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, utupu wako wewe umelazimika, yani halali yake kuonekanwa na mume wako. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, ukitafuta njia nyingine isiyokuwa hii ya halali, ukitoka na utupu wako nje ya hapa kwa asiyekuwa mume wako, umechupa mpaka. Unajua adhabu ya aliyechupa mpaka ni nini? Adhabu yake ni moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, watu ambao amana na ahadi wanatimiza. Wakipewa amana, ikihitajika amana yake anairejesha, akitakiwa kutoa ahadi au akitoa ahadi anatimiza. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao swala zao wanazihifadhi. Yani kuzihifadhi sala ni vile kukaa mwenyewe unasoma Qur'ani, ni vile kukaa mwenyewe unaleta adhkari. Hii unaitunza na kuilinda ile swala yako. Swala haihifadhiki baada ya swala ukakimbia kwenda kwenye umbea, haihifadhiki swala baada ya swala ukakimbia kwenda kusema watu, haihifadhiki swala baada ya swala ukaenda za kukusengenya, haihifadhiki swala. Hapo inaharibika tena, inaharibika yote. Swala unatakiwa kuilea ndani ya sala na uichunge nje ya sala. Hapa utakuwa umehifadhi ile swala wako, ile swala yako. Mwenyezi Mungu anasema hafidhu ala salawatikum, zihifadhini swala zenu, zihifadhini swala zenu. Wassalatu alwusta lillahi qanitin. Kwa hiyo hizo ndo sifa za waumini. Tena Mungu amemaliza maneno mazito, ulaika humul warithuna, hao ndo watakaokwenda kurithi. Watarithi nini ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndo waumini. Ziko asnaf nyingi sana katika suratu Al-Anfal. Ukienda kusoma suratu Al-Anfal mpaka Anfal mpaka wametajwa sasa, ulaika humul mu'minuna haqqan. Kuna sifa zimetajwa, alafu tukasema kwamba hawa ndio waumini wa kweli. Sio kila mtu muumini, na sio kila aliye kwenye nyumba yako sisi sote tumefunga ukadhani wamekubaliwa wote. Hapana, kuna wengine saumu zao ni mardud, zimerudishwa, hazikupanda hata kwenye feni, hazikufika. Ramadhani sio kitu cha mchezo kwamba kinapita ada. Wallahi Mungu haghafiliki nalo. Na napa taarifa watu wote wenye madeni, mtu akapandikiza madeni hana nia ya kulipa kwa kuzifunga, wala hana nia ya kulipa kwa kutoa fidia.
Na akaamua kulificha hilo, asiwaambie watu wake wa karibu kwamba mimi nina madeni na Ramadhani uko nyuma kadhaa wa kadha sijazifu. Wallahi, ukikutana na Mola wako hakusamehe, hakusamehe Allah, kwa sababu funga ni faradhi, funga ni kama swala. Ukiacha kuswali, jina lako linaandikwa katika mlango wa moto. Kipindi kimoja tu jina lako linaandikwa katika mlango wa moto, na utakwenda kushika adabu yako siku ukikutana na Mola. Lazima ukakilipie kile kipindi. Kwa nini ukusali? Utatiwa motoni uadhibiwe kwa kiwango cha siku ambazo hukusali. Alafu baadaye zitakusanywa swala zako zote zile ulizoswali, alafu tena basi swala zake nyingine hizi hapa, mpelekeni katika pepo. Huyu ana madeni ya saumu, anadaiwa saumu takriban 50, ana madeni kapandikiza we, hakulipa, aliona uzito na hakusema kwa watu wake, labda waje kumlipia baada ya kifo chake. Wallahi, siku ukiingia kaburini na ukikutana na Mola wako unaswekwa katika moto, unaadhibiwa. Kwa nini uliziacha zile na hukuzilipa wala hukuzifunga? Wallahi, baada ya hapo zitachukuliwa hizi saumu ulizofunga, at least zitakutetea, utakwenda katika moto, utakwenda katika pepo. Lakini Mtume anasema ittaqun nara walau bishiqqin min at-tamri, zifungeni funga ambazo mliziacha huko nyuma, lipeni madeni ya yale mlioacha huko nyuma. Umesahau kakitako, lete toba ya kweli. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Tubu madhambi yako, ya Rabbi, mimi sijui saumu ngapi huko nyuma nimezipitiza sijafunga, basi ya Rabbi nimekuja kwako nisamehe. Allah anasamehe madhambi yote. Kafanye toba ya kweli, vinginevyo Mungu hakwendi kukuni. Wewe jitie pambani, penya utakapopenya. Lakini Allah anasema wamallahu bighafilin amma ta'malun, Mungu hapitwi na mnaoyafanya, hapitwi. Siku ya Kiyama Mungu anasema katika suratu Al-Mujadila, anasema hivi: yauma yab'athuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Hizi aya ni nzito na kali mno. Allah anasema siku atakapokusanywa viumbe wote siku ya Kiyama, fayunabbi'uhum bima amilu, kisha watapewa taarifa ya yale yote walioyafanya hapa duniani. Ahsahu Allahu wa nafsu, Mungu kayahifadhi yote ulioyapitiliza, ulioyafanya, uliojitia pambani, uliokuwa umeyafanya kiakili, la yani yote yale Allah ameyahifadhi. Lakini wewe mwanadamu, Allah anasema wanasu, yeye kayasahau, lakini Mungu kahifadhi. Wewe ndo utasahau. Aka kumbe hili sikulipa hapa, na mimi hili nilipita, kadhalika kadhalika. Mali hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mungu hafumbii macho matendo yako, ufanye kwa siri, ufanye kwa dhahiri. Siku akija kuifichua siri yako siku ya Kiyama tukakuona mbaya, hapo ndo utakuja kuona kwamba kumbe mimi kule duniani nilikuwa namdanganya Mungu. Yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dha la ilaha haula wala ilaha haula. Kuna watu ndio wako na tabia hii, wao kazi yao kumdanganya Mungu, kumbe wanajidanganya wao wenyewe. Wakisali wanasali kivivu, waonekane tuna watu kwamba wao wanasali, hawamtaji Mungu isipokuwa pahala padogo, hajulikani kama wako huku au wako huku. Wao wako wanapitisha zile ada tu kwa kuoni Waislamu wafanye vile Uislamu wao uwe umepita basi. Siku ya Kiyama Mungu hana Uislamu wa ada, Mungu anataka Muislamu wa kweli. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Sisi tunafanya mambo kikawaida kawaida, lakini Mungu hatizami jambo lako kikawaida, wallahi halitizami. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hiki kitendo sio sisi wa mwanzo, washapita ndugu zetu wamefanya hivi. La'allakum tattaqun, malengo hasa nyinyi mpate kuwacha Mungu. Nimalize na hichi kisa ili tupate kwenda zetu. Kulitokea kisa katika waliopita, hii kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, yani mmefaradhishwa nyinyi kufunga kama waliopita kabla yenu. Nataka hawa waliopita kabla yetu ni kina nani? Ni kaumu ya Nabii Isa. Nabii Isa baada ya kupata watu waliomwamini kwamba yeye ni mjumbe wa Allah, Nabii Isa baada ya kuona tayari kuna taifa limemkubali kwamba yeye ni Ruhul Qudusi, roho takasifu, alqaha Allahu ila Maryama ummihi, Mungu kaipeleka kwa mama yake Maryam, akasema tu Allah kun Isa fakana Isa. Lile taifa likawa linaitwa Alhawariyuna. Alhawariyuna. Sasa taifa la Hawariyuna Walipokuwa pamoja na Isa wakaamrishwa ibada, kusali, kutoa zaka, hizi ibada wakawa wanazifanya. Mwenyezi Mungu akaona kwamba hawa ni waja wangu tayari, kwa sababu wanamfuata mtume wangu Isa. Na mpaka Mungu akawaambia, basi waambie Isa watu wako waniamini mimi, wakuamini na wewe. Na wakaambiwa hawariyina an aminu bi wa birasuli, Mungu anasema niaminini mimi Mola wenu na mtume wangu. Qalu, watu Bani Israila, watu hawariyina wakamwambia Nabii Isa, qalu amanna, sisi tuna imani na wewe Isa, tuna imani na Mungu, washhad bi annana muslimun, nashuhudia hasa Isa, sisi ni Waislamu, sisi tuko pamoja na wewe Isa. Allah akasema basi nitakupelekeni na ibada ya funga, fungeni. Nabii Isa akawasimamisha, akaweka watu wake kikao, akawahutubia, akawaambia inna Allaha qad faradha alaikum siyama 30 ayyama, Mungu kakufaradhisheni funga, kufunga siku 30. Watasaluhu fayu'tikum ma sa'altumuhu, na katika hizo ibada zenu za funga katikati yake mtamuomba Mungu chochote atakupeni. Walahu al-ajru liman amila la, na mtu atalipwa kwa kitendo hichi. Wakafunga siku 30 hawarina. Siku 30 zilipomaliza akamfuata Nabii Isa akamwambia sisi tuko tayari, ulituambia tufunge siku 30. Isa akamwambia ndio tumefunga. Akamwambia nimewaona, na ukatuambia kuwa tutamuomba Mwenyezi Mungu chochote atatupatia. Isa akamwambia ndio. Na ukatuambia kuwa tutapata ujira kwa hii kazi tulioifanya. Akamwambia ndio. Basi sisi tunachokitaka, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa, sisi tunataka Mola wako atuteremshie meza ya chakula itoke mbinguni huko, sisi tuje tule tu hapa kama malipo, basi hayo ndio yawe malipo yetu. Isa akamwambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, nyinyi vipi nyinyi? Hebu muogopeni Mungu huko wakati nyinyi ni waumini. Mnataka meza ya chakula Mungu ndo akupikieni huko akuleteeni hapa? Mbona hamna adabu? Ittaqullah fi talabi rizq. Wakasema hapana, nuridu an naakula minha, sisi tunataka tule kupitia hiyo meza atakayoleta Mungu. Wanatmainna qulubuna, hizi nyoyo zetu zitapata utulivu kuamini kweli huko mbinguni kuna Mungu wetu. Wanalamu an qad sadaqtana, na tutaamini kuwa wewe unachotuambia ni kweli kuhusu huyo Mola wetu tukae mbinguni, kwa aliyekuwepo mbinguni, manake katuletea chakula na ulichomuomba kweli kakifanya. Wewe Isa, tutaamini kwamba umemwomba Mola wako na Mola wako kaleta meza ya chakula ardhini. Kwa kitendo hiki Isa, tutakuwa waumini wa kweli. Nyoyo zao zinaonekana kuwa kama zilikuwa zina mashaka na uwepo wa Mungu mbinguni. Kama Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alimwambia Mola wake, ya Rabbi arini kaifa tuhyi mauta, hebu nioneshe mimi unavyohuisha viumbe. Mungu akamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, we huna imani kwa kitendo hiki? Akasema walakin bala walakin liyatma'inna qalbi, ya Rabbi mimi nina imani lakini nataka moyo wangu utulie. Yani kama kuna kitu kinamwenda kwenye moyo wake Ibrahim cha wasiwasi dhidi ya ufufuaji wa Allah. Mungu ndo akamwambia basi tafuta ndege wanne alafu ishi nao mpaka kuzoee, kisha waue, wachinje, akisha baadaye ita kila mmoja atakuwa hai. Naam, hiyo kisa chingine. Lakini Nabii Ibrahim naye alipata shaka ya moyo japo kidogo. Basi Waislamu, Sayyidina Isa alipoambiwa na kaumu yake kwamba sisi tunataka lazima tule katika hiyo meza, tutaamini uwepo wa Mungu kwa mbinguni na tutakuamini kuwa wewe ni mtume wa kweli, unamwomba Mola wako anatuletea, lakini kadhalika tutakuwa mashahidi, tutashuhudiwa mpaka ndugu zetu watakokuja baadaye, watoto wetu watajua kwamba baba zetu walikula katika meza ya chakula aliyowaletea Mungu kutoka mbinguni moja kwa moja. Basi Isa kaona hawa wanalolihitaji ni hii, kaomba kwa Allah, Rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana aidan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Mungu tuletee hiyo meza ya chakula, itakuwa ni sikukuu yetu na itakuwa pia ni alama yenye kuonyesha uwepo wako. Wa ayatan minka, yani alama itakuonyesha uwepo wako, wataamini wote kuwa kweli Mungu yuko mbinguni. Warzuqna wa anta khairur raziqin, turuzuku Mola wetu, wewe ni mbora kuruzuku. Allah akamwambia mimi nitaileta, inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wallahi, mtu akikufuru baada ya kuileta hiyo meza, nitampa adhabu sijai kumwadhibu kiumbe yoyote kwenye dunia. Mpaka Nabii Isa analia kuona kwamba hii si hatari, Mungu akija kutuadhibu adhabu kali. Ghafla ikaletwa meza ya chakula, wanaona hawarina hasa meza inashuka mpaka walipo wao. Meza imefunikwa shuka mithili.
Wakamwambia Isa, ondoa ili shuka tule. Isa akamwambia hapana, lastu ana talibuha, mimi si nilohitaji hii meza, antum talabtumuha, nyinyi ndio mliohitaji hii meza, kwa hiyo nyinyi ndio mna haki ya kuliondoa. Wakasema la, anta afdalu minna, we ni bora kutuliko sisi, kwa hiyo ondoa ili shuka. Nabii Isa akalikamata shuka kwa anasema bismillahi khairur raziqina, akaliondoa lile shuka. Taalau, kuna aina saba za mikate, kuna aina saba za samaki. Tena unaambua samaki la shaukata laha, samaki ukimkamata full steak, hana mifupa ndani. Njoni mle. Wakasogea kwenye meza ile, wakaanza kuvitizama vyakula. Bwana mmoja anaitwa Shamun akamkamata yule samaki, akawa anamtikisa tikisa, namuona samaki hana mifupa, yani miba. Akamuuliza Nabii Isa, hal yastatiu rabbuka an yuhyi hadha samak, Mola wako anaweza akampa uhai huyu samaki? Kwa sababu huyu samaki hana mifupa ndani, tunataka tuone kipindi cha uhai wake hana mifupa aliishi vipi? Kwa sababu sisi hatujui, samaki hawezi kuishi bila mifupa au bila miba ndani. Sasa tunataka tuone kipindi cha uhai wake huyu samaki alikuwaje. Akamwambia, jamani, mnatafuta nini kama si adhabu za Mungu? Wacheni kuuliza sasa, kuleni chakula ambacho Mungu kakuleteni. Wakasema sisi hatuli mpaka usamaki awe hai. Basi Nabii Isa akamwomba Mola wake, ya Rab, fa ahyi hadha samaki, mpe uhai. Fa ahyahu Allah, Mungu akampa uhai yule samaki. Kumbe yule samaki kipindi cha uhai wake alikuwa macho makubwa mno na alikuwa ana meno makubwa. Yaghdu kaannahu laythu adiya, tena samaki ananguruma kama simba. Wakakimbia kwenye meza wote. Basi mrejeshe kama alivyokuwa Isa. Isa akamwomba Mola wake samaki arudi kama alivyokuwa, na Allah akamrejesha kuwa vile vile kitoweo kwa ajili ya kula. Haya, njoni mkae mle sasa, mmeona kila mnachokitaka, msiulize kitu chingine. Wakasema hatuli chakula ambacho aliyekipika hatumjui. Unajua Allah aliwafanya nini? Sayyarahum ila alkhanazir, kawageuza nguruwe wote wote, kawageuza kuwa nguruwe. Hawa wenzetu waliletewa ibada ya saumu, lakini walifanyaje? Wamefeli. Sisi tukaletewa ibada ya saumu tukapasi. Kutoka mwaka wa pili Hijria mpaka sasa ni mwaka 1447 tuko katika ibada hii hii ya saumu, hatujaadhibiwa. Adhabu tutatafuta wenyewe kwa mikono yetu, lakini hii saumu inatulea, at least ndio inakuja kutufutia madhambi yetu ya mwaka mzima tunayoyafanya. Allahu Akbar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu tutakapokuja kufika mwezi wa Ramadhani, na akubali matendo yetu yote mema ambayo tutayafanya katika mwezi wa Ramadhani, na atuwafikishe kuyafanya hayo mema. Amin, amin, amin. Wa ila hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa nimepatia basi taufiki ya Allah, na ikiwa nimekosea basi ni udhaifu wa kibinadamu na kutokukazana kwa meno yangu. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala asiran illa yassartah, wala ba'idan illa qarabtah, wala dhallan illa hadaytah, wala mayitan illa rahimtah, wala haqqan illa istakhrajtah, wala aziban illa zawwajtah, wala mubtalan illa afaytah, ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إلهنا ندعوك في هذه الساعة لعلها ساعة إجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدين والدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا تجعلنا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وأن توفقنا أن نعمل الصالحات ما تحبها وترضاها. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.